Niambia mliacha kuongea.
Mzae wako? Ni mzae wako?
Hiyo si, hiyo ni mambo ya familia tu. Hiyo ni personal.
Nini inaendelea?
Hiyo ni mambo ya
Okay, uko sawa akiitana na mtu mwingine sweetheart. Akamwambia mazingira ni gani hizo? Akamwambia kujia. Ngoja bro. Si utupatie nafasi bro. Tupatie tu nafasi 1 minute tuongee na mom.
nimekuwekea.
Sasa unaniwekea.
Kwa nini umenifanyia hivi? Huyu msichana mpaka anasema ako na ball yako.
Mimi hadi sijui na
Iko message Deno, si ndio hii? Si ndio? Hebu niwekee password. Si nimekuwekea kazi Deno. Nini ingine? Nini ingine? Afanya hivi, wewe toka, enda kwa nyumba uchukue vitu zako.
niko na nahitaji kuwa responsible.
So you are ready to marry Koi.
So
Na Koi anajua that you are in a relationship with your mom.
yeah, kwa najua.
Hey. Hakuwa anajua that you are in a relationship with your mom. Alikuwa anajua mnaishi na yeye ni nani?
Nilikuwa namwambia tu ni mamangu.
Ni mamako.
Ni mtoto wangu.
Hajui ya kwamba kuna relationship.
Hakuwa anajua.
How will she react akijua hizi story zote? Because anaweza jua hii story yote, because for everything to happen lazima ukweli iweze kuwa revealed.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes.
I know you are not comfortable maybe kuface your mom. Nimeona venye amebehave na nikamwambia we will not allow this thing to happen. Hami sitetei mtu yote. Mi sikutetei na sitetei madhe. Nataka kujua your side of the story. What really happened?
So bro, ilikuwa hivi. Unajua we ni msee young tu kama mimi. Najua tu unanielewa. Najua tu struggles zenye boy child hupitia. So unazielewa tu zote. So
Kama gani? Unajua ni vizuri una specify, unasema mimi kama boy child nimekuwa nikipitia hii na hii na hii. Zako ni kama gani zenye umekuwa ukipitia?
ndo nafika hapo. So huyo mwenye tulikuwa naye aliniadopt nikiwa 5 years, nikiwa mdogo. So wamenilea na mwenye kuna mwenye tulipata amesave Baba Deno.
Yeah. Yeah.
Sasa huyo alikuwa bwanake mwenye waliniadopt wakiwa naye, wakanilea nini nini, but kuna vile tu huyo mzee alikuwa violent, kuni mistreat nini nini.
Okay.
So unaona at a young age unaona
Mistreating zenye alikuwa na kumistreat nazo ni kama gani hivi?
kunichapa, kunikataza kutoka nje, kuinteract na watu wengine, so unaona yani vitu mingi tu. So trauma nini nini, so unaona, but akaishia wakaachana. So kutoka hapo nini nini ndo tukakuja tukakuwa naye na wewe tulikuwa naye, tukaanza kuandika in a relationship, nikaenda ikakuwa hivyo. But sasa vitu haikuwa ina work out, bado kulikuwa na tushida hapa na pale, so unaona age difference, watu kutujudge nini nini. So hivyo
Watu wanajuanga that you guys are in a relationship, wewe na Madam Maggie.
watu wanajua but si wote, juu kuna watu wenye ukiwaambia wanawajudge tu. So unajua tu kuna hawa watu wanaongea vibaya, so yeah, but si watu wengi. Siwezi ambia watu wote, kaa marafiki zangu hawajui,
Marafiki zako wanajuanga unaishi na nani?
wanajua naishi solo, yeah.
So hujaiwaambia hata unaishingi na nani?
Sijaiwaambia.
You live with your mom.
Yes.
Unaishingi na yeye keja moja. So venye nilikutana na nyinyi niliona kwa umbali mnashikana shikana mkono nini nini, you are trying to portray love. Do you love your mom? Do you love Maggie?
Kaa mpenzi ama unamaanishaje?
Kama mpenzi.
Tuseme kitambo nilikuwa nampenda,
Unampenda.
but feelings zilianza kufade mdogo mdogo.
Zilianza kufade aje kiaje?
Yani nilianza kujirealize niko na yeye hapa hakuna future, like hadi nikipendana naye sasa itakuwaje? Si unaona? Juu bado mi Naweza taka watoto. Naweza taka like msee mwenye young kama mimi. Tunatoka tunaenda, yani in public na feel niko poa. Sijifichi kwa marafiki zangu nini nini. Nikiulizwa rada, tunaenda place, tunaenda na madem hivyo sasa.
So nikuulize, hii time yote yenye umekuwa adopted by your mom, eh? Hii time yote yenye umekuwa adopted by your mom, the first time you got intimate with her, Maggie, ilikuwa ukiwa na miaka mingapi?
19.
19 years. And how was the whole experience of you unafeel kwamba huyu ni mtu ambaye amekulea, huyu ni mtu ambaye mmekuwa pamoja, and then all of a sudden ndio huyo wewe ume get intimate? You told me that you are 23 years right now. So up to kutoka hiyo time hadi saa hii, mtu ambaye amekuwa kama mama yako and 19 years umeanza ku get intimate. How was the whole experience, you and a person that unaweza muita mom, but umejipata kwamba umeanguka naye, umeanza kupata mapenzi, umeanza ku get intimate naye? How was the whole experience?
Ilikuwa overwhelming kabisa, but by time nikaanza tu kuzoea. But bado ilikuwa overwhelming.
Nikuulize, before, had you gotten any other experience from another lady, ama she was the first person that you were getting that experience with?
She was the first person.
Huyo ndo alikuwa the first person mwenye ulikuwa una get intimate na yeye.
Yeye ndo alikuwa first person. Mi siku before sikuanga na dem.
So after that, how did the whole thing continue? Ulianza kufeel feelings zako na kwake zilianza kufade away after nini kufanyika?
After, okay. Ule mwenye, kuna ule dem mwenye ulipata kwa simu, ule mwenye alikuwa sema kuna ball yangu.
Yeah.
Yeah. After kupatana naye, mi kujuana juana naye, nilimfallia. Ndo nikaanza kurealize niko na yeye, huyu mwenye tuko naye sahi haiwezi. So unaona? So mdogo mdogo tu until nikakuja akapata ball. Nilikuwa nimepanga tutaachana, but sikuwa ready juu bado kuna vitu zangu ako nazo, birth certificate, ma certificate zangu za shule, yeye ndo ako nazo. Na nilikuwa nataka tu nizipate hivi niondoke hiyo story.
So all you want is your documents.
Mi nataka documents zangu, amekatalia nazo. Yeah.
What about the shop yenye mmekuwa mkifanya job pamoja? Hiyo shop utamwachia ama kuna share yako kwa hiyo shop?
Ni yeye ndo alikuwa amenifungulia. Na amekataa nazo.
Business ya nguruwe. Who was to start that business? Is it her or you?
Ni yeye ndo alikuwa anzishe.
Nikuulize, Deno, right now kuna vitu mingi sana ambazo zime come through. Yeye alikuja hapa akakuaccuse, akasema ya kwamba umemhurt, akasema vitu mingi sana. So meaning that akikupea documents, you're going to leave her immediately. There is nothing else that you want.
Yeah, mi nitatoka. Juu
Do you talk to your dad? Does your dad support you?
hatuongei. Hadi
Na ni kweli alikuwanga anakupiga, anakuhumiliate?
vibaya sana. Hadi nilishangaa walirudi aje kuongea. Juu mi aliniambia wamecut communication kabisa. Nilishangaa sana.
Ulifeelaje kuona that your mom amekuwa akiongea na mzae hadi anamuita sweetheart? How was the feeling? Because tuliona ukiguruma kidogo.
Nilifeel vibaya juu huyu ni mtu mwenye ameishi kuni mistreat. Unajua tu vitu zenye amenifanyia. So imekuwaje tena mmeanza kuongea na on the top unanidanganya ati hamuongei, so unaona? So mi sikufeel poa.
Ulifeel vibaya na uchungu because you love your mom as a lover, ama ulifeel vibaya because what made you feel vibaya? Because umesema kitu ya kwanza, you know him as your dad, si ndio? Lakini all of a sudden umeona wakiongea na your mom. Kwa nini ilifanya ukafeel vibaya? Yet yeye ndio husband wa your mom.
Ya kwanza juu alinidanganya. Ya pili ni juu ni mtu alikuwa anani mistreat na bado nikaa nataka kumuingiza kwa maisha yetu, kumuinvolve. So hiyo ikunifanya ni feel poa.
Tuongee kaa boys, eh? I know kuna vitu ambazo me I'm going to help you until you get your things. Sasa umeniambia unataka hizo documents zako za shule nini nini. Uanze life yako.
Yeah, nianze life yangu.
Nataka kujua hapa kuna issue. Tuliona ukiitisha gift ya inaitwa nini?
Mazingira.
Mazingira ni gani hiyo? Gift ya mazingira ni gani? Unajua si tujuange
Sio, unajua tu. So ni boys tu, unaelewa tu hiyo lugha.
mazingira kwanza ni nini?
Yeah, mazingira, so unaelewa tu.
Ah, mi sielewi.
Ni hiyo tu hiyo story.
Elaborate. Unajua kuna mtu ambaye ako hapa na haelewi, anataka kujua before I help you, because I really want to help you.
But siwezi kusaidia kama sijajua ni nini ambacho kinaendelea. Gift ya mazingira ni gani? Ni lugha gani hiyo ambayo mlikuwa mnatumia? Na hii gift ya
Hiyo ni lugha ya Gen Z. So alikuwa si mazingira tu, so sijui nitakuelezea aje, like akuje tu tufanye mambo yetu.
Mfanye mambo yenu. Hii gift ya mazingira umekuwa ukipata kwa muda gani sasa?
Tuseme kama the time yenye tumekuwa no dem. Tulianza naye nikikaribia 20, so tuseme maybe tuna push 3.
3 good years.
Yeah, 3.
Na mama yako hajai notice anything that?
Hajai notice, nimekuwa nikimficha.
Do you love that lady? Anaitwa nani?
Anaitwa Koi.
Koi. You love Koi?
Nampenda.
Ulikuwa unapenda mamako ukilove. So in those 3 years, who was in your heart? Ni mamako, Magi, ama ni Koi? Na those are two, niliona those are two Kikuyus. Have you told Koi's mom that you're going to marry her?
Bado tujamwambia. But then nilirealize ako na ball, sa hiyo kitu ika click kwa kichwa. Niko na nahitaji kuwa responsible.
So you are ready to marry Koi?
So
Na Koi anajua that you're in a relationship with your mom?
Yeah, ako anajua.
Hey. Hakuwa anajua that you're in a relationship with your mom. Alikuwa anajua mnaishi na yeye ni nani?
Nilikuwa namwambia tu ni mamangu.
Ni mamako.
Ni mamangu.
Hajui ya kwamba kuna relationship.
Hakuwa anajua.
How will she react akijua hizi story zote? Because anaweza jua hii story yote, because for everything to happen lazima ukweli iweze kuwa revealed. How do you think she will react akishajua that hapa kunaenda hivi na hivi na hivi?
Atafurahia na naona ataniacha, but si tutamwambia kweli, atajua. Kuna haja.
Atajua tu.
Sijui kama atakubali kukaa na mimi.
Let me ask you something, Jemo. Ah, nani Deno. I really want to help you. But siwezi saidia mtu mwenye hajajisaidia. Right now you have a future ahead of you. Na kuna mtu tu anapitia kitu kama yenye unapitia sahi. Na nataka wewe ukijirealize kusaidiwa inakuwa rahisi sana. How can you urge someone who's watching you right now na anapitia kitu kama yako exactly, a child who was adopted na sahii asha fall in love na mamake ama asha fall in love na baba yake? Unaweza taka kuambia huyo mtu nini sababu anakuwatch hivi sahii?
Mi ningemwambia tu ajirealize tu mapema, ajitoe juu hiyo kitu tu si poa. Hiyo tu inakufunga tu. Inakufunga in so many ways. Huwezi ishi life ka nini wenzako, peers wenzako, wenye rika wenzako. Utakuwa tu like ni kama unajificha every time, maisha ya kujificha, huwezi enjoy life nini. Plus I think ni kama mi naona alikuwa ananitake advantage juu ameniwekea kazi, ako na hizo birth certificate.
Your mom.
Sasa unaona ni kama anani own. So alikuwa ananitake advantage.
So hata kama alikuwa anakutekea advantage, so you yourself right now you have realized the whole truth. Na mi nataka kila kitu ikuwe laid kwenye kila mtu ajue, yule mwenye ako involved. Kama unapenda Koi, put it on the table that unapenda Koi. But we are going to fight until we get your documents. We are going to fight until you get those hizo birth certificate na whatever na kitu yote yenye ako nayo. You are ready to leave the shop? Uko nayo? Uko ready kuiachilia shop yenye?
Yeah, hapo kwa ni tricky. Sijui kaa tu venye tu naweza mconvince aniachie shop, but kuna tukiwa together kuna do nilikuwa najiekea mdogo mdogo. So hadi akininyang'anya shop, hizo do zenye nimekuwa nikisave, nitaenda tu nifungue tu biashara yangu, nianze kujilea sasa from afresh. Na nile
Koi, is Koi working? Yako job.
kwa hii yako job.
So mmekuwa mkipanga that kuna future between you two na Koi?
Yeah. Tumekuwa hadi tukiongea. Yeah.
So ulikuwa uhepe aje kwa hii kitu, hii situation ulikuwa utoke aje?
Ya kwa nini?
Ya kukua with your mom na uende kwa Koi, ulikuwa uhepe aje?
Nilikuwa na plan tu venye tutaongea tu vizuri, nimueleze kaa atakubali. Though sijui kaa angekubali. Nimueleze, nimtalk hadi aelewe like haiwezekani. Mi nijitoe, singemwambia ati niko na dem mwingine nje. Nimwambie tu mi nimeamua tu Sitaki hiyo mambo inaendelea. Nijitoe tu niende kwa uzuri. Na ni hivyo. Akikubali nichukue tu koi, tuende tu place far yenye ina hizi vitu zote. Tuende tuanze maisha naye.
Wow. So director, kidogo naomba niletee huyo mgeni kidogo. We see whether we can solve. All we want ni documents. Tunataka documents. Tunataka documents. Saizi all we want ni documents. Unaona? Na chenye tunafuata ni documents. Na director, naomba uniletee huyo mgeni kwenye gari ndio tuweze kusort hizi maneno once and for all. Na hii confidence yenye umeongea nayo, nataka uongee mgeni akiingia hapa. Mi najua mmekuwa na differences with her, but nataka mamako akuje, muongee na yeye, muelewane, ndio tuone whether you can solve this matter once and for all. Na uongee venye umeongea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show.